بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na darasa yetu ya al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi Sifati Allah Ta'ala wa Asma'ihi al-Husna cha al-Imam al-Alim al-Allama الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمة الله تعالى عليه، العالم المحقق الفقيه المفسر الورع الزاهد محمد بن صالح بن محمد بن سليمان بن عبد الرحمن آل عثيمين رحمة الله تعالى عليه. Tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumesimama kwenye darasa yetu ya jana. Tulianza kusoma muqaddima na bado tuko katika muqaddima huo, na leo insha Allah tujitahidi tukamilishe. Yaqulu al-Imam Muhammad ibn Salih ibn Muhammad bin Sulaiman bin Ali Uthaymin rahimahullah ta'ala في هذا المؤلف العظيم في قواعد أسماء الله وصفاته: فإن الإيمان بأسماء الله وصفاته، حقيقة kuamini, hakika kuyaamini majina ya Allah na sifa zake, ahadu arkani al-imani billahi ta'ala, ni moja kati ya nguzo za imani, ni moja kati ya nguzo za kumwamini au moja katika nguzo za kumwamini Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa hiya al-imanu biwujudi Allah ta'ala, nayo ni kuamini kuwepo kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. Wal imanu birububiyatihi, na kuamini juu ya kuumba kwake na kumiliki na kuendesha kwake mambo. Wal imanu biuluhiyatihi, na kuamini kustahiki kwake kuabudiwa. Wal imanu biasmaihi wa sifatihi, na kuamini majina yake na sifa zake. Sheikh hapa anaelezea kwamba kwa sababu nguzo za imani ziko sita, moja katika nguzo hizo ni kumwamini Allah, na ndiyo nguzo ya kwanza, al-imanu billah. Sasa kumwamini Allah katika lipi? Al-imanu billah imekusanya mambo manne. Kule kumwamini Allah peke yake, nguzo ziko sita: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sasa hiyo al-imanu billahi maana yake ni nini? Ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kuamini uwepo wake, kwa sababu wako katika watu ambao wanapinga juu ya uwepo Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaona kwamba huu ulimwengu ni tabia tu, ni uoto wa asili, ni nature, hakuna aliyeumba ulimwengu, wajiumba wenyewe kwa mabadiliko yake. Kwa hiyo ni mulhidun kuffar, wanampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa moja katika namna ya kumwamini Allah Ni kuamini kwanza kwamba yeye yupo, lakini pia kuamini rububia yake kwamba yeye ndiye muumba. Kusema ar-Rabb maana yake ni al-Khaliqu, ar-Raziqu au al-Khaliqu, al-Maliku, al-Mudabbir. Kuamini haya mambo matatu ndio kuamini kwamba yeye ni Rabb, yeye ndiye mwenye kuumba, yeye ndiye mwenye kumiliki, umiliki uliotimia uliokamilika, na yeye ndiye anayepanga na kuyaendesha mambo katika huu ulimwengu. Uamini hilo, utakuwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu atakumwamini Allah ni kuamini kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake, na chochote kitakachoabudiwa kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kitakuwa kimeabudiwa kwa batil. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Kadhalika kuamini majina yake na sifa zake subhanahu. Ukiamini hayo mambo matatu, mambo manne, utakuwa ushakamilisha swala la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Pameeleweka bila shaka hapo. Wa tauhidullahi bihi, na kumpwekesha Allah kwa hayo majina na sifa. Wa tauhidullahi bihi, na kumpwekesha Allah kwayo, ahadu aqsami tauhidi thalatha, ni moja kati ya yale mafungu ya tauhidi matatu. Kwa sababu tauhid ni ilmu, ilmu ya tauhid, ilmu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Pale wanawachuoni kwa jitihada zao wakagawa vipengele vya tauhid, wakagawa masala ya sifa, wakagawa misingi mbalimbali kwa kiasi cha kuweza kuwarahisishia watu kufahamu. Waeleza baadhi ya wanachuoni kwamba sifa zimegawanyika katika sehemu mbili, sifatun salbia na sifatun ijabia, wakazigawa kwamba hizi ni mumkin na hizi ni mustahil. Sawa, yote yale ni vile vigawanyo vinapokuja vikagawa katika sifa, si kwa maana anayegawa hapo anayegawanywa ni Allah, la, ni ile elimu yagawanywa ili talibul ilmi akisoma imrahisishie yeye. Kwa hiyo ukisoma vitabu vya Shaira, vya Maturidia na madhahibu nyinginezo, migawanyo kama hii katika mambo ya kitauhidi utayakuta katika vitabu vya aqida, utakuta migawanyo kama hii. Lakini kwa sababu ya kutokufahamu au kwa sababu ya chuki na hawa ya nafsi, watu ukiwaambia kwamba hii tauhid imegawanyika katika sehemu kuu tatu, dalili, badala ya kutaka dalili wale umeshamgawa Allah kwenye mafungu matatu, Ukristo huu. Kwani huyo Allah anaitwa tauhid? Kuna jina la Allah katika majina yake, miongoni mwa majina yake ni at-tauhid. Kwa hiyo tukiigawa tauhid tutakuwa tumemgawa Allah. La, tauhid ni ilmu, ni amali ya mtu mwanadamu kumpwekesha Allah. Kwa hiyo utampwekesha Allah katika upande gani? Katika rububia yake. Kumpwekesha Allah katika upande gani? Katika ibada zake, uluhia yake. Kumpwekesha Allah katika upande gani? Katika majina yake na sifa zake. Suala lilo, je, una dalili? Basi una dalili juu ya kugawa huku? Naam, dalili katika Qur'ani zimekuja chungu nzima. Lakini hutaona mfano kwenye Qur'ani ukaona mathalan arkanu alwudhu'i mathalan kadha, mubtilatu alwudhu'i kadha, arkanu salati kadha, zikatajwa arkanu mule mule katika zile aya watu ndio hutoa hizo arkanu salati, arkanu alwudhu'i. Kwa hiyo sio ukatarajia kwamba aqsamu tauhid aya isema hivi, utakuwa huna akili. Simenielewa? Wa ila hebu onyesha katika Qur'ani arkanu za swala, shuruti za swala, mubtilatu sala, arkanu za haji, utaona hilo.
Watu wametoa wapi? Wamefanya istinbati katika aya, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba aha, kumbe hizi ndio nguzo za swala na hizi ndio nguzo za saumu na hizi ndio nguzo za haji. Basi hivyo hivyo katika vigawanyo vya tauhid. Sasa ukiisoma aya ya 65 katika suratu Maryam utaona mgawanyo huu wa tauhid huko. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Tauhidi tatu ziko: Bwana wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yao, kati ya mbingu na ardhi. Tayari hii tauhid rububiyya. Aliposema fa'budu wastabir liibadati, basi muabudu yeye na ufanye subra katika kumwabudu yeye. Hii ni tauhid al-uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samia, hal pale ya inkar, istifamu ya inkari, kwamba hana yeye hana yeye mfano, hana yeye somo, hana mtu ambaye, hakuna kitu ambacho kinafanana na yeye katika majina na sifa. Yani laisa lahu nadhirun yusamihi fi kamali sifat. Kwa hii ni tauhidi al-asma'i was-sifat. Na ayati nyingine nyingi tu zimekuja. Sawa. Kwa hiyo wa tauhidullahi bihi, na kumpwekesha Allah kwa hilo la mlango wa asma wa sifat, ahadu aqsami at-tauhid thalatha, ni moja kati ya mafungu ya tauhidi matatu, au moja kati ya vigawanyo vya tauhidi vitatu. Cha kwanza tauhidu ar-rububiyya, kumpwekesha Allah katika rububiyya, katika kazi zake, katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kuumba, kumiliki na kuyaendesha mambo. Mpwekeshe hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpwekesha hapo hakuna shida. Baadhi ya makufara walimpwekesha Allah katika hili, baadhi, si makafiri wote, baadhi ya washirikina walimpwekesha Allah katika hili. Wengine walikuwa ni mulhidun, hasa wanakataa uwepo wa Allah, bali wengine wanaona kwamba Allah yuko lakini anashirikiana na wengine. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaitakidi kwamba pamoja na Allah kuna waumbaji wengine, pamoja na Allah kuna wamiliki wengine, pamoja na Allah kuna waendeshaji wa mambo wengine asiyekuwa yeye. Lakini wako katika hao mushrikun walikuwa wakimpwekesha Allah katika rububiyya, na kupwekesha kwao katika hilo, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo hakukuwaingiza katika Uislamu, kwa sababu bado ukikubali hilo peke yake halitoshi. Wakubali kwamba wewe umeumbwa na aliyekuumba wewe ni Allah. Yuko Mungu aliyekuumba wewe, aliyeumba mbingu, aliyeumba ardhi, anayeruzuku, anayehuisha, anayefisha, lakini waabudu kingine bado haijakusaidia. Na ndio maana ukisoma zile aya, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wala in sa'alta, utaona wanajibu la yaqulunna Allah, wanasema Allah. Ukiwauliza wanasema Allah, wanakubali. Fa anna tufakun, basi vipi mnazugwa nyinyi, vipi mnazungushwa nyinyi kuiacha haki? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumpwekesha Allah katika rububia yake, wa tauhidi uluhiyya, na kumpwekesha Allah katika ibada. Hili ni jambo kubwa sana. Kuna watu walifanikiwa kwenye la kwanza, hawakufanikiwa kwenye la pili. Hawakumpwekesha Allah katika uluhiyya yake, katika ibada, wakamshirikisha Allah na vitu vingine. Kwa hiyo wanakiri kwamba yeye ndiye muumba na ndiye mwenye kila kitu katika mkono wake, biyadihi malakutu samawati wal ard. Lakini wakifika katika suala la ibada wanaabudu vingine asiyekuwa Allah, au wanaabudu pamoja na Allah vitu vingine. Wakiulizwa wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele za Allah. Ma na'buduhum illa Liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa hiyo wao wanakubali kwamba Allah yuko na ndiye anastahili kuabudiwa, lakini sasa Allah mkubwa sana, hatuwezi tukasema tumwabudu, lazima tupitie kwa hawa, tupite kwa hawa, hawa ndio watu wema watatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walifikia watu kudai hilo, na wote wako kwenye makosa, watakiwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-din al-khalis. Kwa jambo la pili ni hilo, na tauhid al-asma'i was-sifat, wa tauhid al-asma'i was-sifat, na kumpwekesha Allah katika majina na sifa. Kuna watu wamefanikiwa katika sehemu ya kwanza na wakafanikiwa katika sehemu ya pili, lakini walipofika katika al-asma was-sifat wakateleza, hawakuweza kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo, wakafanya ilhad katika majina ya Allah, wakafanya ilhad katika sifa zake. Lakini mara nyingi sana utakuta ile ya pili na ya kwanza inatalazu. Wengi waliingia katika makosa ile ya pili na ya tatu, yani kishateleza katika jambo la tauhid la al-uluhiyya, basi ataingia pia katika kuteleza kwenye tauhid al-asma'i was-sifat. Lakini pia si lazima hilo, utakuta kuna watu mashaallah katika jambo hilo, lakini akiingia katika al-asma was-sifat analeta ajaib, anakuwa bado hajakuwa muwahidi mtu huyo. Haya, famanzilatuhu fi ad-dini aliyatun, manzila yake, daraja yake, al-iman bi asma'illahi wa sifatihi, anakusudia hivyo imani daraja yake huko kumwamini Allah kwa majina yake na sifa zake, daraja yake katika dini ni ya juu, aliyatu ni daraja ya juu, sio daraja ya chini, daraja ya juu. Wa ahamiyatuhu adhimatu, na umuhimu wake ni mkubwa. Ni jambo lina umuhimu mkubwa, linatakiwa lipewe kipaumbele. Wala yumkin, na wala haiwezekani, anna ahadan ya'budu Allah, kwamba kuna yoyote atakayemwabudu Allah ala alwajhi alakmal, kwa wajhi uliokamilika zaidi, kwa njia iliyokamilika zaidi. Wala yumkin, na wala haitawezekana, anna ahadan, kwamba kuna yoyote ambaye ya'budu Allah, atamwabudu Allah jalla wa ala ala alwajhi alakmal, kwa njia iliyokamilifu zaidi, hatta yakuna ala ilmin bi asma'i Allah ta'ala wa sifatihi, mpaka awe yuko na ilmu, mpaka awe yuko juu ya ilmu ya majina ya Allah na sifa zake, mpaka awe na utambuzi kwenye majina ya Allah na sifa zake. Haiwezekani ikiwa wewe huna elimu ya kujua majina ya Allah na sifa zake Allah, alafu umwabudu Allah katika njia iliyo kwa ukamilifu, utaabudu lakini kwa njia ambayo itakuwa ina mapungufu ndani yake. Liyabudahu ala basira, ili apate kumwabudu yeye Allah kwa utambuzi. Liyabudahu ala basira, ili amwabudu Allah juu ya utambuzi. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, ana Allah majina yaliyo mazuri mno, basi muombeni kwa majina hayo, basi muabuduni kwa majina hayo. Kwa maana mumuombe yeye kupitia majina hayo, na kuomba ni katika dua, dua ni katika ibada. Akatanguliza walillahi alasmaul husna, akatanguliza hapa alkhabar ambayo ni jari na majrur, liyadulla ala alhasr. Qaddama alkhabara liyadulla ala alhasr, ay lillahi la lighayrihi. Ana Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na si kwa mwingine. Ana nini? Alasmaul husna, majina yaliyo mazuri kabisa, kwa sababu majina yake yote kama tutakavyoona Allah subhanahu wa ta'ala ni majina mazuri. Alhusna allati laysa fawqaha shay'un fil husn, mazuri ambayo hapana juu yake chochote katika kitu katika uzuri. Kisha anasema almuallif rahimahullah, Wa hadha yashmalu du'a almas'ala, na hili litakusanya dua ya maombi, wa dua alibada, na dua ya ibada. Wewe inapoambiwa kwamba ad-du'a fad'uuhu biha, muombeni yeye kwa majina hayo. Haya maombi yako katika aina mbili, ima ni katika njia ya kuomba matlaba yako wewe, au ukamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa majina hayo. Atatoa mfano. Fadu'a almas'ala, dua ya maombi, an tuqaddima baina yaday matlubik, ni kuyatanguliza mbele ya matlaba yako, matakwa yako, mahitaji yako. An tuqaddima baina matlubik min asma'i llahi ta'ala, ni kutanguliza mbele ya matlaba yako katika majina ya Allah hali yakuwa ametukuka, ma jina ambalo yakunu munasiban, linakuwa lenye kunasibiana. Mithla an taqul, mfano ni kusema ya ghafuru ighfir li, ewe mwenye kusamehe nisamehe. Yani wewe ulikuwa una matlaba yako wewe ni kuomba msamaha, wataka umuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati wa kuomba msamaha ukalitanguliza moja katika jina lake, wataka maghfira ya Allah, ukamwambia ya Ghafur ighfir li, ile inaitwa dua almas'ala. Wa ya Rahim irhamni, na wewe mwenye kurehemu nihurumie au nirehemu. Wa ya Hafidhu ihfadhni, na wewe mwenye kuhifadhi nihifadhi mimi. Wa nahu dhalika, na mfano wa hayo. Hii ni dua almas'ala. Ukasema ya Razzaqu urzuqni, ewe mwenye kuruzuku niruzuku mimi. Kwa ni mamoja ulitanguliza mbele au ulichelewesha nyuma, kama ilivyokuja katika dua ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfundisha Abu Bakar as-Siddiq, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ewe Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa au kwa dhulma nyingi, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indik, basi nisamehe mimi maghfira yatoka kwako, msamaha wako. Warhamni, na unirehemu mimi. Innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Hapa amechelewesha, akaweka ile majina mwisho. Inafaa kuweka mwisho, kuweka mwanzo, yote yafaa. Lakini wewe ukatumia jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ndio wasila wako, unatawasali kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake. Umefahamu eh? Je, yafaa, inajuzu mtu kuomba kwa sifa za Allah kwa majina yafaa? Sawa. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Sema ya Rahman, ya Allah. Lakini je, katika sifa itafaa ukatumia sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu itafaa, lakini iliyokuwa al-afdal ni kuomba kwa kile ambacho kinahukumilia yale maombi. Mfano akasema ya wasi' al-karam akrimni mathalan, tafaa. Lakini ya shadid al-iqab ighfir li sio laiki yake, eh? Pengine zikaingia katika mlango wa sukhriya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yeye ana majibu katika ile kwenye kitabu chake Al-Istighatha, anasema innaha kufrun bilittifaq ka an yaqula al-insanu ya qudrata Allah irzuqni.
Nasema kusema hivyo ni kufru bil ittifaq. Ewe uwezo wa Allah niruzuku mimi, li'annahu ja'ala al-qudrata ilahan yud'a, kwa sababu huyu tayari ameshaifanya kudra ni muabudiwa anayeombwa, ni Mungu mwenye kuombwa. Fa in qala qa'ilun alaysa min ad-du'a al-warid Allahumma birahmatika astaghithu, akasema kwani hakuna katika dua iliyokuja ewe Allah kwa sababu ya rehema zako naomba kuokolewa. Faadhafa al-istighatha ila ar-rahma wa hiya sifatun fayuqalu inna hadha min babi at-tawassul, kusema kwamba huu ni mlango wa tawassul, kutawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, an inni as'aluka an tughithani li'annaka rahimun, hadha ma'naha alladhi la yushakku fihi. Kwa hiyo haifai kusema ya qudrat Allah, haifai, ewe uwezo wa Allah, kwa mujibu wa maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Istighatha. Wa du'a al-ibada, na dua ya ibada, dua ya kiibada sasa, an tata'abbada lillahi ta'ala, ni kuabudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimuqtadha hadhihi al-asma'i, kwa muktadha wa majina haya. Ukawa wewe wafanya ibada kwa muktadha wa haya majina ya Allah. Fataquma bit-tauba, fataquma bit-taubati ilayhi, ukasimama kwa kutubia kwake, li'annahu at-tawwab, kwa sababu yeye Allah ni mwingi wa kukubali toba. Kwa nini watubia wewe? Wasema natubia kwa sababu Allah ni at-tawwab. Kutubu ni ibada. Kwa hiyo utakuwa wewe umelitumia jina hili katika kufanya ibada. Kwa nini wewe umetubu? Ninatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu innahu kana tawwaba, yeye ni mwingi wa kukubali toba. Kwa kutumia jina hili ukafanya ibada hii. Watadhkurahu bilisanika li'annahu as-sami', na ukawa unamtaja wewe, unamtaja yeye kwa ulimi wako kwa sababu yeye ni as-sami'u, ni mwenye kusikia. Unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia, ukawa unamtaja wewe, unasema la ilaha illa Allah. Limadha? Liannaka tu'minu bi anna Allah yasma'u, kwa sababu wewe unaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia, kwa hiyo ukawa unamtaja. Watataabada lahu bijawarihika, na ukawa wewe wamwabudu yeye kwa kutumia viungo vyako. Watoka nyumbani kwako unakwenda msikitini, unasimama, unafunga swala, unarukuu, unanyanyuka, unasujudu, unakaa, unafanya vitu hivi. Li'annahu albasiru, kwa sababu yeye ni mwenye kuona, kwamba mimi Allah ananiona, yaraka. Kwa wewe, kwa ile kwa wewe ni basiru, unafanya ibada ile. Watakhshahu fi sirri, na ukawa unamuogopa wewe kwenye siri yako, katika sehemu ya siri. Li'annahu al-latifu al-khabir, kwa sababu yeye ni mjuzi wa habari za ndani, mjuzi wa habari. Wa hakadha, basi na kama hivyo, hii inaambiwa ni duaul ibada. Kwa hiyo hizi ibada tunazozifanya za kuswali, kufunga, kumdhukuru Allah na mingineyo katika aliyoamrisha na kuyaacha aliyokataza, unaambiwa kwamba hapa umetekeleza duaul ibada, dua ya ibada. Fad'uuhu, muabuduni yeye au muombeni yeye. Wa min ajli manzilatihi hadhihi, na kwa ajili ya daraja yake hii, daraja hii tulitaja hapa kwamba jambo hili lina manzila kubwa. Wa min ajli kalami nnasi fihi bilhaqqi tara, na kwa ajili ya maneno ya watu katika jambo hili la tauhidi au jambo la i'tiqadi, kwa ajili ya maneno ya watu ndani yake kwa haki mara nyingine. Wa bilbatil nashi yani aljahli, au na batil, au maneno ya watu kwa batil, batil yenye kutokana, yenye kuzalikana na ujinga au taasub au taasub, kung'ang'ania na kufuata fuata. Taratan ukhra, kwa mara nyingine. Ahbabtu an aktuba fihi, nikapendelea kuandika katika jambo hili, kuandika ndani yake katika mlango huu wa itikadi na mlango huu wa iman na mlango huu wa al-asma wa sifat, ma kuandika kitu ambacho Tayassara min alqawaid, kimekuwa chepesi katika misingi. Nimeona niandike vitu vyepesi katika misingi. Rajian min Allah ta'ala, hali ya kutarajia kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. An yaj'ala amali, kuifanya amali yangu, khalisan, yenye kutakata, liwajhihi, kwa ajili ya wajhi wake subhana. Rajian min Allah ta'ala, hali ya kutarajia kutoka kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. An yaj'ala amali khalisan liwajhihi, kuifanya amali yangu, kuijalia amali yangu ni yenye kutakata kwa ajili ya wajhi wake. Muwafiqan limardatihi, hali ya kuwa ni yenye kuwafikiana na radhi zake. Nafi'an liibadihi, hali ya kuwa ni yenye kuwanufaisha waja wake. Wasamaituhu, na nimekiita kitabu hiki Al-kawaidul muth-la. Kitako utasema hivyo kama nilivyotangulia kusema kwenye darasa ya jana. Ukisema kwa arrafu itakuwa ala alhikaya, kwa itakuwa jumla yote iliyobakia ni mafuulun bihi, mafuulun thani. Kama samaitu na ala taqdir wa samaitu hadha alisma alqawaid almuthla. Wa yajuzu alfathu, itajuzu kutia fatha ukasema yani idha aradna tasallut samaitu alaiha, samaitu alqawaid almuthla, nimekiita misingi iliyo bora zaidi fi sifati llahi ta'ala, katika sifa za Allah.